Now, we also had a lot of activities that were going on during the day, and we managed to just put together a story that will bring to the fore as to what was happening through the day, and we're going to play that story right now for you to see. This was the nearest anyone could get towards the Garissa campus siege scene, only open to ambulances and police vehicles. But the occasional gunshots filling the air were a clear indication that the crossfire was far from over. Even further, heavy military presence only confirmed the magnitude of the attack. Homes near the scene were cordoned off. Amina, not her real name, had just gone into labor when the gunshots started at 5 a.m. 8 hours later, when he walked into her compound, she had not received any help. The only available vehicle was ours.
Watu wote wanatoroka, na wale walipita kwa barabarani wanashikwa, wanalalishwa chini, ile wanajuliwa, wanaangaliwa hali yao vile ambayo wanatembea.
Nilikuwa nakaa hapa karibu na university. Sasa nikaona wavulana walikuwa wanatoka wanaruka kwa fence, nikazuia hao wavulana, nikawaambia, nikauliza iko shida gani? Wanasema kuna watu wameingia ugaidi, wameingia ndani ya hapa kwa gate. Kuna msikiti ndogo hapa, watu wanasali kutoka nje. Alafu wakati walifungulia gate waliingia by force. Alikuwa watu wavulana wanne wakaingia ndani, wakaingia wakapiga risasi watu wote wale wa student, wengine waka hijack, wamepeleka hapo kwa room saizi wako, lakini I'm sure 100% walikuwa watu wanne wako ndani saizi, ya kwamba wanaua kila mtu, hata wewe kama wewe ni Muislamu wanaua.
Na hii watu hatuwezi sema ni Waislamu na wala Wakristo. Tunajua kwamba lengo lao ni kuua tu mtu, na tunasikia huzuni vibaya sana vile wanafanya watu, na tuko na shida kwa hii watu. Lakini ubaya ya polisi na jeshi kutenda kwao kwa kazi tunaona si nzuri. Bado asubuhi saa 12 mpaka sasa wanang'ang'ana watu wanne vile tunaambiwa. Sasa watu wanne wanang'ang'ana, watu wanne watalinda Kenya mzima kweli? Wanaweza linda Kenya mzima? Watu ambao wanakosa kutoa watu wanne hapa. Tangu asubuhi saa 12 nilisalia kwa hiyo msikiti, kutoka hivi ndo nimesikia hiyo kitu imetendeka kwa hapa.
Back at the scene, the crowd was getting unbearable, forcing the Kenya Defence Forces to rough up anyone they came across.
What you're seeing behind me is the second university bus, which is being escorted right from the university. Of course, with a lot of what you've just seen is the university bus, which is being escorted heavily. We believe that some of the occupants of this bus are the hostages. This is the second time we're seeing the bus moving from the school. Behind me is also the Kenya Red Cross, who are part of the team that is part of the emergency response, just trying to rescue some of the victims of this attack. Remember, at this point, you do not know how many people are still trapped within the school. We also don't know how many people are dead out of this attack.
The students rescued from the school were rushed to Garissa Hospital, while those in critical condition were airlifted to Nairobi.